Yani mimi maisha yangu wanachokiona kwenye mtandao ndio hicho hicho wanachokipata in real life. Kwa hiyo waendelee kuwa surprised with my life, kwa sababu nafikiri ndo labda nimeumbwa sijui hivyo. I don't know. Yeah, something like
Ni kweli kuna mpenzi mpya ambaye wengi wanamzungumza ni kwa Mluya, yupo?
mpenzi mume yupo kajaa tele, mume ni naye na ninatamba naye yupo.
Mume ya simuona, hatujapata nafasi.
Ulize wenzio kina Ricky washamuona. Ricky hapa shemeji yake anamjua. Ricky waambie shemeji yako, shemeji vipi?
Kwa watu wategemea vitu vizuri kutoka hapo, maana hutaki kumuexpose kwenye mitandao.
Yes. Wataanza kumguga huko. Manchi watu wanaguga hadi mikono. So sitaki wamguga. He's too cute to be on public for real.
So ili jambo ni kama Mange amelivaa kama
Ah, huyo mtu sitaki umtajie. I don't wanna talk about her. I don't like her at all. Simpendi sasa. Kwa hata hivyo unavyonitajia sitaki.
yeah, sawa.
Please.
Diva, kwenye industry ya wanasema vipindi vya mapenzi Tanzania, kwa nini umeendelea kuwa on top? Bado nafasi unaishikilia wewe kwenye vipindi vya mapenzi redioni?
Mungu tunahisi. Ni Mungu mwenyewe. Yes.
Unawaambia nini mabinti ambao wanakuja kwenye industry kwa miaka hivi karibuni? Nini ambacho labda unafikiri kimekufanya wewe endelee kuwa pale kwa muda mrefu?
Wawe wao wasiwe fake. Haya mambo acha sio unalinda brand. You're not linda the brand, you are killing the brand. Live your life, be you. Yani kuwa wewe, ishi maisha yako. Kwa sababu mimi nauza lifestyle. Watu mimi wanafuatilia maisha yangu. You understand? Mambo yangu ninayofanya. So ukijifanya hiyo ndio brand, linda hiyo brand.
Kwa wengi wanapotea kwa sababu ya kulinda brand ambacho
Yeah, kwa sababu ya kulinda brand wanaigiza. Yani mtu ana matatizo lakini hataki kuonyesha eti kama let's say ana tatizo hawezi kupost kwenye mtandao kwa sababu anaambiwa eti unashusha brand. Hauwezi kushusha brand kwa matatizo. Lakini hilo tatizo lako unalitengeneza vipi kuwa biashara? That is you building the brand. Kwa sababu akina Kim Kardashian, akina Beyonce, akina Kanye, akina Jay-Z wanapitia vitu vingi lakini wanavigeuza vinakuwa biashara. So ile eti umeumia let's say ina jambo huwezi kulishare kwa sababu unalinda brand, huo upuuzi. Be yourself. Hata unapotangaza, tangaza wewe with your own voice. Acha kuiga sauti ya Diva au sauti sijui ya Bitol au sauti ya Lil Ommy, sijui Dua Santana anatangaza hivi na mimi niwe hivi. Be you. Yani create vitu kwa njia zako wewe. Be creative kwenye njia ambazo zitakusababisha wewe uonekane zaidi kwenye jamii. That's it.
Diva, nataka kujua kitu kimoja, wewe kuwa mapema, kuingia mapema kwenye umaarufu na kujulikana kwenye radio na nini, kuwa moja kati ya radio kubwa kwa Tanzania, Clouds ulihudumu pale kwa miaka mingi, ni moja kati ya radio ambayo inasikilizwa sana Tanzania.
Sana.
Ukienda pia radio nyingine ambayo inakimbiza pia Tanzania, Wasafi. Unafikiri wewe kuingia kwenye hii industry ya useme entertainment industry mapema imekufanya wewe labda unafurahia kwa kiwango gani, ama kama ufurahii kwa kiwango gani?
Nafurahi kwa kila kiwango. Kwa sababu mimi naamini whatever happening in life Mungu kapanga. So, yeah, I'm happy. Can't deny, yes.
Baada ya consequence ya baada ya kuwa maarufu katika hii industry, unahisi kuna sehemu bado unafikiri unatamani kujifunza, au bado kuna sehemu unafikiri unataka uelekeze watu ni nini na kuishi kwenye industry ya mitandao?
Utajiri tu, watu wafanye kazi, wapate pesa, waishi maisha yao ya ndoto zao, that's it.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia?
Waishi maisha yao. Yeah.
Diva, maisha mapya ya ndoa mpya. How do you feel kutoka usema sasa umekuwa Kikristo, jina lipya ya Kikristo, lakini pia maisha mapya, unaweza vipi kushift sasa kwenye maisha mapya ya ndoa?
Ndio tuna shift hivyo. Tuna shift hivyo hivyo, kitakavyoenda ndio hivyo hivyo.
Hakuna ugumu wowote ambao unahisi labda kuanza kwenda kanisani na vitu kama hivyo, na pengine ukaribu wako na mmeo mpya sasa hivi, namna ambavyo anakushawishi kwenda kwenye ibada na nini, na umeanza kuzoea vitu kama hivyo?
Kawaida kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo. Mimi nilizaliwa Mkristo, familia yangu wote Kristo. Babu yangu ndo ana asili ya Kiislamu lakini pia ni Mkristo. Kwa hiyo mimi kwa Waislamu naenda, Kristo naenda, kote kote mimi nipo. Ili mradi tu tunamuomba Mungu basi.
Of course, pengine sasa umekuwa ni wakati sahihi wa kupata pengine ile mahari ambayo ulikuwa una wish ama unatamani siku moja pengine waweke kwako, at least Diva aweze kubaki, sababu Diva ni brand kubwa, yeye mwenyewe amelinda kwa muda mrefu mzungu.
Amekubeba kwa mahali ya kiasi gani mpaka kushawishi familia ya Diva kukubali na kusema tunampa binti yetu?
Familia yangu inataka mimi niwe na furaha, hakuna cha zaidi. Mimi familia yangu sio kimaskini kabisa, kwa hiyo they want me to be happy. Mwenyewe sio maskini, tajiri kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo I just wanna be happy, niishi maisha kwa sababu naona watu wanakufa haraka. Kwa nini siishi maisha? Nianze kuwaza hela sijui. Those are not things that I think about right now. Nafikiria kufanya kazi, pate hela yangu mwenyewe niishi. That's it.
Sorry, unahisi tofauti ya shemeji aliyepita na huyo sasa hivi ipo wapi?
Nyinyi wenyewe mnaonaje kwani?
Wewe ndio upo ndani tu tuambie.
Lazima nyinyi mtakuwa mnajua shemeji yule vipi na huyu vipi. Mikono kwanza tuanze kuijadili mikono yao.
Tofauti origin, labda asili zao tofauti. Sisi tunamjua ni Mtanzania mwenzetu.
Kwa hiyo nyinyi mnampenda yupi, Mjerumani au Mtanzania mwenzenu?
Mjerumani hatujamuona, labda ya Tanzania mwenzetu tushayaona.
Wewe unachagua timu gani? Sasa hivi uko timu ya zamani au ya sasa?
Si team Diva, atakapoenda Diva ndo sisi huko.
Basi kokote tupo.
The way anavyokutreat huyu wa sasa ni sawa na yule ama kuna tofauti yote? Anavyokokea na vitu kama hivyo.
Tofauti ipo kiukweli. Kiingereza kingi.
Hapo ndo mahali pako.